Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kama unahisi bila pesa usingekuwa naye. Wote tumependa personality eh? Na ni mcheshi. Okay. Kwa hiyo sio pesa. Sasa acheni uongo bwana. Dar es Salaam tena. Unajua kila mwanaume kichwani kwake ana kiasi cha pesa ambacho anajua kabisa mwanamke wangu akipewa mezani pa sio kwangu tena. Sema ni ubishi tu wa kupambana basi. Safi kabisa. Nimetoa ahadi hapa kwamba mwakani naoa. Inshallah Mungu akijalia. Unajua sasa hivi mabinti wengi hawataki ndoa. Hasa wakiwa umri fulani hivi 23, 4, 5 hivi hawataki ndoa, wanaringa sana na wanakuja na sifa zao. Utasikia mimi nataka mkaka mrefu, mweusi fulani hivi wa kung'aa, mwenye pesa nyingi, alafu awe na hofu ya Mungu. Vitu viwili tofauti hivyo. Yaani hofu ya Mungu ni hivi, pesa nyingi hivi. Haiwezi. Hao ni wanaume wawili tofauti. Yakifika maji ya jioni hivi, miaka 35, maji ya shingo, yoyote anayetia nia twende. Na unakuta mtu anaolewa na mtu hata hataki kuongozana naye barabarani. Yeye anatangulia mbele kama injili hivi. Mwamba anakuja nyuma tu hivi. Kama anapiga faulo, kumbe ndo mwendo wake huo. Maji ya jioni lakini safi. Na sasa hivi wasichana wanataka ndoa fulani hivi, Mlimani City, magari mengi nini ya kifahari manini. Ni sawa, lakini baba yako ana uwezo wa kutoa hizo hela. Sio unataka tu muonyeshe mtoto wa watu. Juzi tuliona harusi ya binti wa GSM hapa hapa Mlimani. Iliwaka. Harusi zilikuwa sijui 4 zile. Iliwaka sherehe kama 12 hivi nyingi. Safi kabisa. Alafu sasa baba anavyompenda binti yake kwenye harusi zikapigwa nini? Fataki. Huku kwetu baba ndio fataki lenyewe linawinda wao mabinti, shenzi kabisa. Lakini tunapambana. Tunapambana ndio maisha. Na miaka 28 sasa hivi. Na vihistoria fulani vya mahusiano. Nishapambana sana mpaka nimefikia sasa hivi at least naona ni safi. Niliteseka teseka kidogo. Hivyo shakupenda demu ambaye ni mcha Mungu sana. Binti ameshika dini. Mimi nishaye kubadilisha hadi dhehebu. Nilikuwa Mkatoliki ila nilienda Pentekoste kusali. Kisa demu tu. Sasa yale makanisa waga na tabia, ukifika nakwambia jitambulishe tu, bariki kanisa. Unasimama pale. Sasa lile wenge, salamu zote za Kikristo zilipotea. Hakuna hata moja ilikuja kichwani. Nikasema hapa ngoja nijiongeze. Nikasema Yesu oye! Watu oye! Nikasema yes, tupo pamoja, tupo pamoja. Ila huu ndio umri wa kumpokea Bwana wanasema. Ujanani bado tuna nguvu. Ndio umri wa kumpokea Bwana. Unajua uzee sio mzuri sana kwenye mambo ya Biblia na vitu kama hivyo. Kuna babu yangu mmoja amezeeka miaka 78 ndo akampokea Bwana akaokoka. Sasa kwenye kusoma neno ilikuwa inampa ugumu sana. Ukimtajia si Yohana 13 anasema wanaenda wapi wote hao? Kwa nini wote wanaitwa Yohana kwanza? Hamna baba, ni kitabu hicho. Kwa hiyo inamchanganya, inamtoa mchezoni kwa sababu umri umeenda, sio umri wa kupokea vitu vipya. Lakini ni safi, ni safi. Sio late kwenda kwa Mungu, muda wowote unampokea Bwana ili uende mbinguni dakika za mwisho mwisho. Lakini wanawake, ladies, ladies, ladies. Safi. Mimi naomba tukubaliane, umri gani ni limit ya mwanamke kuvaa shanga? Tukubaliane, kuna umri bwana ifike mwisho uachane nayo mambo. Leo hapo nje nimemwona mama mmoja mtu mzima ameinama hivi kufunga viatu, nakuta shanga kweli miaka 50. Alafu shanga na bendera ya taifa. Sijui usalama yule. Asikuwa na limit. Ishia 45 hivi, shanga na miaka 58 kweli? Hapana. Hapana. Mahusiano yanatesa. Mimi binafsi kama nilivyosema nishapitia mambo mengi mengi, kuachwa pia. Nishaachwa mara nyingi sana, hasa kabla sijajipata.
26 mwezi wa 4, siku ya Muungano. Yaani taifa linaungana, mimi naachwa. Mtu hata angalii ni siku gani. Si? But bosi, habari? Shwari kabisa. Hapo. Marriage au dating? Marriage. Marriage. Miaka mingapi? 2 and a half? 6. Ah, brother ongea nafanya hivi. Kuna watu wakiulizwa masuala ya umekaa muda gani, lazima muangalie wife kwanza, ni mitatu eh? Wanaume wengi wapo hivyo. Ah, ila upo vizuri kabisa. Upo vizuri kabisa. Tumependeza ndugu zangu, tumependeza. Najua wengine mmeazima vitu. Kuna watu wanazima makoti, wengine mawigi. Mimi nashukuru Mungu haiwezekani kuazima viungo vya mwili. Aise, wengi wangeazima. Wengi wangeazima. Unakuta mtu anakuazima macho, yanarudi yameharibika, matongo tongo. Anakupa macho yake unaweka hivi unasema, ah, mwanangu jamani. Ulikuwa unaangalia nini hivi? Ah, ngoja hii si doggy style. Ah! Lakini ndio hivyo, hiyo haiwezekani. Unazima viungo vya mwili. Nani amesema sio ukimwazima ngotini nini? Ah, sio vizuri. Nani amesema hivyo? Sio vizuri. Sio vizuri. Lakini bwana, mapenzi ni kuvumiliana. Mapenzi ni kuvumiliana kama alivyosema, kuna mwana mmoja alisema mapenzi ni kuvumiliana na nini? Na kusameheana. Kuvumilia ni vingi hasa kipesa. Maana sisi umri bado bwana 28 hivi bado hujajipata bado, tuvumiliane. Tunapambana, kuna watu wanaongeza ubunifu pia kwenye kupambana. Kuna yule jamaa kwenye AFCON alikuwa anafanya hivi. Dakika 90 anasimama. Ule ni pesa ile, sio kwamba sijui nini. Ni pesa. Dakika 90 mtu amesimama anafanya hivi. Dakika 90. Watu wanajiuliza amewezaje kusimama dakika 90? Mbona swala dogo jamani, mkongo kusimama ni dakika 0 tu. Mkongo na kusimama muda mrefu ni vina relate. Vina relate. Kwa hiyo mimi sikujiuliza sana. Sikujiuliza sana kabisa. Na mimi ni comedian, na imani mpenzi wangu ananipenda. Huwezi jua, unajua wanawake wana jicho la maono, wana jicho la maono. Tunaona Baba Levo alikuwa msanii, baadaye akaja kuwa chawa. Baadaye yupo bungeni. Kwa hiyo life can flip in a matter of second, unajua eh? Huwezi jua hapa 2030 Mama Amina naye ataingia bungeni. Maisha yanabadilika. Mama Amina unaweza kumkuta bungeni pale jimbo lake la Kongwa. Safi. Hiyo ndio mheshimiwa spika hiyo.